Wanasema beshte wa kiume huwa ni mzuri sana kwa sababu unaweza kumpatia siri zako zote.
Na mimi nakwambia hivi, aviendeleze huko awe na huyo rafiki yake wa kiume. Lakini mimi Bemose Chigulu Wangala nikavijua mimi.
Shoulder to lean on.
Mimi nijue tu.
Unaona hiyo shoulder to lean on hiyo. Hata demu wako akawa mgumu vipi? Tumesema ule msemo wa Kirabai ni nini? Hata tosi iwe ngumu vipi? Ikiwekwa kwa chai Inarejera.
inarejera. Na mchezo.
Warabai walisemaje?
Hata tosi iwe ngumu vipi kidungirizwa kwenye chai inarejera.
Ni huo msemo wa shoulder to lean on. Demu wako akipachikwa hapa hata napozwa kwa sababu umemuumiza.
Nimemuumiza mimi, tumekosana mimi, we mchiziboti utakaa kwa huyo mchiziboti.
Bendera ya shuka hapo. Bendera ya shuka.
Jaribu tu.
Sikwambie mtu kitu.
Mimi hata nikiwahi kufikiria nijue tu.
Lakini si bora tu afanye kitu chochote. Hakuna kitu anafanya.
Oh.
Anakupatia tu.
Oh, wakati huo ana hasira baba, mchiziboti anabembeleza. Watu sowo, watu akili zao zimeoza.
Kwa nini amekupiga?
Chana na Chigulu, kwa nini ya kufanya vitu kama hivi? Mimi namuona ni mtu mzima, kumbe hafai. Hafai. Yeye naye nasisitiza. Wewe hafai.
Jibesi linakupigia simu. Mbona wewe unalalamika?
Unamtesa huyu mtoto wa kike.
Mbona unamtesa?
Uko naye wapi? Wewe jua tuko mahali tuongea mimi na yeye. Wapi?
Mnamuumiza kwa nini?
Hata we usijaribu. We mchiziboti unipige mimi simu na mambo kama hayo utashangaa. Namuumiza vipi? Mlete, mrejeshe kwangu hapa.
Kwa nini kwanza msikilizaji, haswa wewe kama mwanamke, kwa nini sasa kuna ongezeko la wanawake ambao wana confide sana na wanaume sana zaidi kuliko wanawake? Kwamba rafiki yake yeye ni yani yeye urafiki wake uko kwa mwanaume zaidi
kuliko kwa mwanamke. Ati mwanamume ndo rafiki yake. Mimi rafiki zangu wengi ni wanaume.
Kwa nini?
Wewe una rafiki wa kiume?
Wewe kama mwanamke unaamini sana mwanamume kuliko wanawake wenzako? Nambari za simu ziko wazi. Hebu tu.